Lakini chama chetu hakitarudi nyuma, kitashinda hii kesi.
Leo Julai 14 mwaka 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam, shauri namba 8323 la mwaka 2025 lililofunguliwa na Said Issa Mohamed aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kwa upande wa Zanzibar pamoja na wenzake wawili dhidi ya bodi ya udhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na katibu mkuu lilikuwa likiendelea hapa. Hoja kubwa ni barua ambayo iliwasilishwa na upande wa walalamikiwa, yaani Chadema, kwenda kwa mahakama juu ya kumhitaji Jaji Hamidu Mwanga kujiondoa kusikiliza shauri hili kutokana na yale ambayo wamedai kuwa hawatendewi vema na hawaridhishwi na mwenendo wake. Yameendelea mambo mengi katika mahakama. Tumsikilize wakili Dr. Rugemeleza Nshala akielezea kile ambacho kimetokea kwa upande wao, lakini pia tutamsikiliza makamu mwenyekiti wa Chadema John Wegesa Heche kwa upande wa bara akielezea hasa nini msimamo wa chama hicho na wanapanga nini kutoka hapa kuelekea kule wanapotaka kuelekea.
Leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania masijara ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inasikiliza kesi ya Said Issa na wenzake wawili dhidi ya wasajili wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kesi namba 8323 ya mwaka 2025. Leo kulikuwa na swala kubwa ambalo lilikuwa ni maombi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa wamewasilisha barua ya kumwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kusikiliza kesi hii namba 8323 pamoja na kesi nyingine ndogo ambayo inaomba kubatilishwa au kutenguliwa kwa ile amri ya mazuio ambayo imewekwa dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufanya shughuli zake za kisiasa na vile vile kufanya kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na mali zake ambazo wamezuiwa, wadhamini wamezuiwa, wanachama wamezuiwa na viongozi wamezuiwa kuzigusa au kuzitumia. Sasa jaji ameweza kutusikiliza leo. Katibu mkuu wa chama, kaimu katibu mkuu wa chama ameweza kuwasilisha kwa niaba ya bodi ya wadhamini pamoja na yeye na katibu mkuu wa chama amesoma malalamiko yake mbele ya jaji, na baadaye mawakili wake tukaweza kufanya nini, kufanya ufafanuzi wa kisheria. Upande wa pili vile vile na wenyewe ukaweza kuzungumzia kwa sababu gani kwamba jaji asijitoe, na sisi tukafanya tena mabezo au majibu ya mwisho kwamba kwa nini hoja za walalamikiwa ambao ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nini ombi lao au madai yao kwamba jaji ajitoe ni ya msingi. Kwa hiyo imekuwa ni muda mrefu kidogo kuanzia ile saa 4:30 mpaka hivi sasa nadhani saa 8:30 au saa 9. Basi imekuwa ni huo muda mrefu tumejibizana kwa utuo, na mwisho wa siku jaji ameamua, amesema kwamba anahitaji wiki mbili za kuweza kuandika uamuzi wake kwamba kama anakubali maombi ya kwamba ajitoe au kama anakataa. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea hivi leo. Kwa hiyo maombi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe yamesikilizwa, na uamuzi wa kwamba jaji atajitoa au hatajitoa utatolewa tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 4 asubuhi hapa mahakamani. Asante. Sababu kuu ni kwamba mara baada ya wakili Jebra Kambole ambaye alikuwa anawakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo siku hiyo alivyoamua kujitoa kutokana na mwenendo mzima wa kesi, jaji alikosea kutotoa wito na taarifa kwa bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu ambao wao hawakuwa mahakamani. Taratibu zilikuwa zinamtaka kwamba aweze kuwaita na kuwataarifu kwamba wakili wao wamejitoa na wao waamue kwamba wanajitetea wao wenyewe au watatafuta wakili mwingine. Hicho hakikufanyika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ndio malalamiko makubwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Aidha, walikuwa wamezungumzia swala la notice ya kujitoa kwenye kesi ambayo mmoja wa wadhamini Maulida Anna Komu alikuwa ameiwasilisha mahakamani. Sasa jinsi ambavyo jaji alishughulikia swala hilo ilikuwa ni kwamba wakili ambaye aliandaa hiyo nyaraka alituhumiwa kwamba amegushi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni hoja ya bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu Kwamba ilitakiwa wakati wakili huyo Edson Kilatu apelekewe wito na aitwe mahakamani ili aweze kujieleza na mwisho wa siku mahakama iweze kujua ukweli kwamba anachokisema Maulida Anna Komu ni sahihi au anachokisema wakili Kilatu, na kama ukweli ungekuwa unafahamika basi zile amri za mahakama kwamba ile nyaraka ichunguzwe huenda zingekuwa ni tofauti na jinsi ambavyo zilipotoka. Kwa hiyo ikaonekana kwamba walalamikaji au watu wa bodi ya wadhamini wanasema kwamba kwa mazingira hayo inaonekana kwamba jaji alikuwa anapendelea au kwamba shauri liliendeshwa kwa misingi ambayo si ya kuzingatia misingi ya haki, na kwa hiyo wanaona kwamba hawezi kuwatendea haki kesi ikiendelea. Kwa hiyo hayo ni bado, lakini unaweza kupeleka maombi hayo, jaji akayakubali au akayakataa, kwa sababu ni hiari ya jaji kujitoa au kutojitoa. Asante.
Asante. Sasa kuna mambo matatu ambayo lazima tukumbushane ambayo ni ya muhimu sana. Kwa nini tuko hapa tulipo? Kwamba chama chetu kiko bombarded na mambo mengi sasa ya mahakama, kuzuiwa kufanya shughuli na kufanya nini. Hiyo ni historia muhimu ambayo hatupaswi kusahau. Ofisi ya msajili kwa maana ya serikali imesema haitambui viongozi wetu, katibu mkuu na secretariat ambayo imechaguliwa kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Imezuia ruzuku ya chama chetu kinyume cha utaratibu. Ruzuku inaweza kuzuiliwa pale tu ambapo tutakuwa na kwere ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Haipo hiyo. Kwa hiyo ni la kwanza ambalo ni muhimu sana mkumbuke. Kila siku kesi ya mwenyekiti kule, kesi hii huku, kuzuia shughuli za chama. Kesi ya madai inazuiaje shughuli za chama kuendelea? So kama wanadai Chadema Zanzibar wanadai Chadema ni Chadema. Kwa nini shughuli za chama zizuiliwe, bodi ya wadhamini izuiliwe, mali za chama zizuiliwe? Kwa hiyo hili ni muhimu. Lakini hoja moja tu ambayo nataka kukumbusha wakati wote, hawatafanikiwa kwa sababu hiki chama kimevuka hiyo level, hakiko kwenye toddler stage. Hiki ni chama ambacho kimeisha simama, kiko kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapozungumza haya mambo tukumbuke historia hii. Mwenyekiti Mbowe alikaa magereza kwa miezi 8. Mwenyekiti Lissu sasa hivi anakaa ndani, huu ni mwezi wa 4, mwaka mzima. Haijawahi kutokea kwenye nchi nyingine au sehemu nyingine au kiongozi mwingine yoyote kwamba kiongozi wa chama kikuu cha upinzani wamekaa ndani kwa mwaka mmoja mzima. Haya ni mambo ya muhimu ambayo lazima tujikumbushe na ni hatua ambazo tutazipitia. Sasa kuhusiana na hii kesi, kwa hoja ambazo tumewasilisha hapa, tunaamini jaji atajitoa kwa sababu ni hoja nzito, na tutasambaza hiyo barua tuliyoandika ya kumtaka ajitoe ili iwe kwenye public, kila mtu asome ajue sababu tulizoomba jaji kujitoa. Huyu jaji huyu huyu kwenye kesi hii, hawa mawakili wa upande wa pili waliposema hawajapata barua yetu ya kumtaka ajitoe, alitoa muda ili wapate nafasi hiyo. Lakini wakili wetu aliposema anajitoa, hakuna uwakilishi, alihukumu kesi ex parte upande mmoja. Mambo makubwa kwa chama ambacho kina watu zaidi ya milioni 10 na kitu, na chama ambacho kiko kwenye wakati wa uchaguzi, unawezaje kuchukua jukumu na kuhukumu bila kusikiliza upande wa pili, bila upande wa pili kuwa na uwakilishi? Haya mambo hayaishi leo wala hayaishi kesho, ni mambo yatakayoenda kwenye historia. Lakini jambo kubwa ambalo mnapaswa kujua, haya ni mashambulizi dhidi ya no reforms no election. Kilichoko nyuma hapa, kinachoshambuliwa ni operation yetu kubwa ambayo inaungwa mkono ya no reforms no election, ndio inajaribu kuzuiliwa, lakini haizuiliki. Ni kama tsunami. Unazuia tsunami jamani? Au maji, mvua ikinyesha mafuriko unazuiaje? Kwa hiyo haizuiliki. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wanachama wetu waendelee kuwa imara, resilience ni muhimu, na kesho pia tukutane kwenye kesi ya mwenyekiti. Kwa hiyo sisi saa hizi ni kuhama corridors tu za mahakama. Leo tuko hapa, kesho tutakuwa Kisutu, kesho kutwa tena tuna kesi nyingine, tunarudi hapa.
Narudi hapa.
Lakini certainly kabisa tutashinda hii kesi, tutashinda hii vita na chama chetu kitaibuka na kubadilisha maisha ya Watanzania. Sisi tuko kwenye gereza kubwa la wazi humu ndani, haturuhusiwi kwenda popote. Hata nikiugua hapa nataka kukimbizwa nje ya nchi, watanizuia kwa sababu watachukua pasipoti yetu.
Na ni vitu vya ajabu sana kwamba ukisikia polisi wanasema oh, huyu tuko tunamtafuta. Kwa hiyo mtu yoyote wa Chadema anayemtafuta huwa wanampata tu akiwa anasafiri. Hawezi kumuita, hawezi kumpigia simu. Hao ni viongozi wakuu. Brenda ni mwenezi wa chama chetu, for God's sake. Leonard Magere ni afisa wa miradi wa chama chetu. Kama wanamuhitaji wanasema wakati wowote anaenda kituo cha polisi. Kwa nini msubirie kwenye airport, international airport, alafu mnamkamatia pale, alafu mnakaa masaa 20 bila kukiri kwamba mko naye, mpaka sisi tunaposema tuna doubt kwamba kiongozi wetu amepotea. Na kama pale kusingekuwa na cameras na watu wamemuona, na bahati nzuri tuko tunasubiri waseme kiongozi wetu alifanikiwa kuwapiga picha watu waliomkamata, na tunazo. Tuko tunasubiri wazungumze jambo lolote against, alafu tulirelease. Tunazo na conversation zilizokuwa zinaendelea pale. Kwa wanaogopa, hata tukisafiri wanaogopa, wanafikiri they guilt are afraid. Oh, hawa mara si wanaenda si kufanya nini, mara si wanaenda kufanya nini.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbagwa zinaendelea.
Kwa hiyo hilo la kwanza.
Wahusika wenye kesi ifuatayo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbagwa, tafadhali mpandishe ghorofa ya kwanza nje ya chumba namba 76.
Huu mwenendo wa jaji aliyofanya wa kujaribu kufanya jambo la chama hakina mwakilishi, kupoka haki ya asili ya kwetu, natural justice ya kusikilizwa, ambayo ni haki ya asili.
Sivili ya pili namba 21 24/1 2024, Azania Benki dhidi ya Abedi Quality Farmers. Azania Benki dhidi ya Abedi Quality Farmers. Wote mnaohusika na kesi niliyoitaja, tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza nje ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Jalili Moshi.
Hata Mungu mwenyewe, wakina Adam na Eva walipofanya makosa alimuuliza Mungu, si ni omniscient, anaona kila kitu, lakini alipata nafasi ya kumuuliza umefanya nini? Jaji bila kutusikiliza sisi akafanya maamuzi makubwa kiasi ambayo yana damage kubwa kwa nchi, kwa chama na kwa wanachadema ambao ni milioni 8.
Kwenye kesi ifuatayo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbagwa, tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza nje ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Jalili Moshi.
Lazima turegister. Ndio maana tumempeleka kwenye tume ya maadili ya majaji waone kama alichofanya ni sahihi na wachukuliane hatua kwa jinsi wanavyoona inafaa.
Sivili ya pili namba 21 24/1 2024, Azania Benki dhidi ya Abedi Quality Farmers. Tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza nje ya chemba namba 76.
Na hata humo ndani mmeona, mimi binafsi nataka niseme sijaridhishwa na mwenendo wake. Alikuwa anajaribu kila wakili wetu anaposimama anamwambia usije ukarudia hiki, mara hivi anawapa stop nini nini, jaribu kuwa confuse mawakili wetu. Lakini wale jamaa wenyewe wamepata smooth flow. Hata yule wa pili alipoinuka hakumwambia tu usije ukarudia cha huyu alichosema. Ana anticipate vipi kwamba wakili wetu atarudia cha mtu mwingine alichosema. Hivi ni vitu vingi sana tunavyoviangalia dimina yake. Hata sisi tumekwenda shule kidogo tunaelewa haya mambo. Asante.
Mfunguaji mkuu wa kesi ni Saidi akiwa na wenzake. Hawa walishakuwa viongozi wenu, bila shaka hamna mahusiano mabaya sana na wao. Tunafahamu njia ya mahakama huenda mkafanikiwa kushinda, lakini je, mmepata wasaa kuzungumza nao muamue kuyamaliza wenyewe, warudi waiondoe kesi?
Kwanza mnapaswa kuwauliza nani yuko nyuma ya hiyo kesi anayewasukuma. Hawa ni watu wametumiwa tu. Saidi Issa Mohamed amekuwa makamu mwenyekiti wa chama miaka 15. Mgawanyo wa mali ulioko Chadema ni ambao waliugawa wao wakiwa kwenye madaraka. Sisi viongozi wapya tangu tuingie hatujawahi kuridistribute wala kubadilisha chochote. Tulichokuta ndicho kiko vile vile. Anashtaki vipi kitu alichokiweka yeye kikawa kina operate? Mama Maulida Kom ni mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndio wenye chama. Alikuwa kaimu mwenyekiti baada ya kufariki mzee Ntagazwa, ndio mwenye chama, ndio alikuwa na distribute hizi mali mpaka juzi ambapo tulipochagua mwenyekiti mpya wa bodi ya wadhamini. Sasa anapinga kitu ambacho yeye ndio alichofanya mgao. Ulishawahi kuona hicho kitu hapa? Kwamba yani wewe ulichofanya wewe kesho ukipinge wewe mwenyewe kwa sababu umeingia uongozi mpya. Hao tunawatafutaje kukaa nao mzee? Hapa tujiulize nani yuko nyuma ya huu mchezo. Ni mchezo wa kusaidiana. Watu fulani wenye mlengo fulani wanataka kusaidia mtu ambaye wanafikiri labda ni mwenzao katika mambo haya.